Mambo jinsi yalivyokuwa baadaye. Kweli mkubwa ni mkubwa tu. National Ahly ni mkubwa kwenye mashindano kama haya. Anajua nini anafanya, anajua vipi auende mchezo, anajua acheze vipi mchezo wenye pressure. Ana majeraha lakini kaja leo kwa Mkapa, anataka jambo lake, kawaonyesha wana Simba na mashabiki zake wote, uwanja full house. Ahly kawaonyesha kwamba mimi ndo giant wa hii Afrika. Ninacheza hivi mechi za mtoano.
Wewe unafikiri Simba leo wamekosea wapi mpaka kushindwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani?
Sio kukosea jamani, tusikalili maisha. Simba ya Miquissone katika ubora wake, Chama sijui Boko, sio Simba hii. Simba hii ilikuwa na Jonas Kotei, Jonas Kotei, ilikuwa na Jonas Mkude, kulikuwa na Mkude katikati, pale mbele kulikuwa kuna Boko, huku Miquissone, huku Chama, Erasto Nyoni kwenye beki, wao wa ndani. Sasa unafanisha na Simba hii. Hii Simba imeoza, level zao za uchezaji sio kama zile. Ahly kawaonyesha kwamba mimi nikitaka matokeo kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye hizi hatua nayapata. Kwenye Eforo aliamua tu kulegalega, lakini leo kawaonyesha, na hapa na majeruhi karibia watano. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Simba sio amekosea. Simba amezidiwa ubora na National Ahly. Level ya Ahly ni kubwa kuliko Simba. Tuwaambie wachambuzi na wadau wa mpira nchi hii waache kupuyanga puyanga maneno. Kwenye ubora ni ubora tu, tuwazungumze kwamba jamaa wako bora. Umeelewa? Kwa hivyo
Bwana, kwa nilichokiona leo Hafiz, mnyama anakufa hapa. Nadhani Simba unaweza kuipa nafasi kwenda kupata matokeo katika mchezo wa marejeano pale Misri.
brother, Simba ana karne na karne, sio karne toka imeanzishwa haijai kwenda kushinda Cairo. Alafu ubora wa Simba na Ahly ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachosema sisi kwamba ndugu zetu Simba shughuli yao imekata upepo. Kama wangekuwa hawajaruhusu bao mechi bila bila tungesema lolote, lakini hapa ilivyo na mchezo jinsi ulivyoisha 1-0 nyumbani, Ahly anaongoza goli moja, advantage ya goli moja ugenini, ana vyuma viwili. Yeye kule akaenda kutafuta sare 1-1 akapita, bila bila akapita, 2-2 kapita, akikupiga zingine tatu kapita. Kwa hiyo nadhani Simba kwa sasa wa focus na ligi.
Mchezo wa leo umemalizika. Kesho mna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa Yanga labda wanacho kujifunza kupitia mchezo huu kuhakikisha kesho wanapata matokeo.
Mimi nadhani Yanga kwa sasa alipofikia hana kingine cha kujifunza, kwa sababu Simba level yake ni robo finali, Yanga level yake ni robo finali, na Yanga kafika robo finali ambao Simba anashindwa. Sisi tunachotaka kukifanya kesho ni kuwafundisha wao robo finali unakwenda vipi nusu finali. This is Yanga. Naam.
Maneno hayo.
Nakwambia hii ni Yanga. Yanga tukitaka jambo letu sisi tunapata. Hii ni Yanga. Kesho uwanja huu utamelemeta. Kesho mimi na wewe tutakutana inshallah hapa patawaka.
Watu wamepiga full house na wamelipa viingilio.
Sasa ndio tofautisha ubora. Yanga ina Aucho, Yanga ina Pacome Zouzoua, Yanga ina Aziz Ki, Yanga ina Max Nzengeli, Yanga ina Djigui Diarra, Simba ina mchezaji mmoja tu Chama.
Lakini wataja wengi lakini kesho majeruhi.
Sasa mimi nakwambia wewe njoo, ladha ya Yanga iko Simba. Nyie watu wote wa mpira nchini mnajua Yanga ina burudani ya taifa. Njoo uone burudani ya nchi. Sisi kesho tunafanya burudani hapa. Tunafanya unyanyasaji hapa wa kimpira. Tunafanya mambo ambayo kwenye robo finali Champions League hawajaifanywa. Au Mamelodi. Sio ndio wanaoita wao majanti. Kwanza Mamelodi sio giant, ana kombe moja. Sawa na ASEC Mimosas. Giant huyu wa leo. Nakubali sana. Jamani, mapema kesho.